Naam, namna hivyo mwanamichezo, shukrani za dhati kwako Philip Nandwata kutujuza masuala mbalimbali ya kitaifa pamoja na mataifa mbalimbali. Na sasa mwanamichezo, ni ule wasaa kujimwaya mwaya kunako viunga mbalimbali. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa, karibu. Moja kwa moja taarifa yangu inahusiana na sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kunako vilabu tofauti tofauti. Ukiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza na mlezi wa timu ya Pamba Jiji FC, yeye amesema baada ya timu hiyo kusalia ligi kuu kwa sasa inafanya usajili wa viwango vikubwa, ikiwemo mchezaji yeyote atakayemtaka kutoka timu yeyote ikiwemo Yanga pamoja na Simba. Taarifa zaidi na Leonard Mwacha.
Akizungumza akiwa jijini Dodoma, Mtanda ameanza kujibu tetesi za wachezaji wanaotajwa kujiunga na timu ya Pamba Jiji FC na kudai kuwa timu hiyo siyo ya kinyonge, hivyo yoyote wamtakaye watamchukua.
Lakini kuhusu mchezaji Bwalya sitaki kuingia sana huko. Mimi nachotaka kuwahakikishia tu wanahabari kwamba timu ya Pamba Jiji itafanya usajili mzuri mkubwa, kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji wamejiandaa, na mimi kama mlezi huwa ninaonaona taarifa zao na wameninong'oneza, wamejipanga vizuri. Ninaamini wataingia katika ligi wakiwa sasa. Kama Larry Bwalya tunamtaka tutampata, kwa sababu Pamba Jiji hata tukimtaka mchezaji yoyote, tumeandika kumuomba Ikangalombo Yanga, tumeandika kuomba ndiyo, kwa sababu tunao uwezo wa kuwachukua na kuwapa wanachokitaka. Pamba Jiji sio mnyonge, kwa hiyo wala hatuna tatizo lolote. Tumewaambia Simba kama Okejepha mnamtoa, si tumemuomba, leteni, si tutamlipa, tutafanya naye kazi. Kwa hiyo hatuna changamoto yote ile. Sasa sisi tunataka tu wanachama watuambie tunamtaka nani, tutamleta.
Kuhusu maneno ya kocha Felix Minziro juu ya kiwango cha usajili uliopita, Mtanda amesema lengo lilikuwa kusalia ligi kuu na kiwango kilikuwa cha kuridhisha.
Na mtakumbuka ilipanda daraja timu yetu ya Pamba Jiji na timu ya Ken Gold. Lakini sisi tumeweza kujishika kwenye ligi, Ken Gold kafa. Kwa hiyo lakini pia ahadi ya mkuu wa mkoa kama mlezi ilikuwa ni kuwasaidia Pamba Jiji kwanza wasishuke daraja, pili wasicheze playoff. Sasa mnaweza mkaona timu ambayo imeingia baada ya miaka 23 haijacheza playoff. Tumemaliza sisi tukiwa tunakula popcorn kabisa kwenye ligi, wala hatuna stress wala pressure. Wengine ndo walikuwa na pressure huko Prison, Fountain Gate na timu kama hizo ambazo ziko kwenye ligi kwa miaka mingi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama kocha Minziro alisema Pamba haikusajili vizuri, isingekuwa imefanya usajili mzuri, isingemaliza bila pressure.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Asante Leonard Mwacha kwa taarifa hiyo. Kama tunavyoona tambo zinaendelea kwa sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kunako vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwingineko ni kuwa wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wameendelea na mazoezi ya utimamu wa mwili huko mjini Ismailia nchini Misri kujiandaa na fainali za Chani 2024 zitakazofanyika Agosti mwaka huu. Kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Hemed Suleiman maarufu Morocco ameomba mashabiki kuwaunga mkono ikiwa ni hamasa kubwa kwenye mchezo wa fainali za Chani 2024 ambazo zinaenda kuchezwa hivi karibuni.
Kwanza ni wapongeze wa Tanzania, wamekuwa wametusapoti kwa muda mrefu katika mashindano tofauti ambayo tumeshiriki. Ndio maana tumefika hapa sasa hivi. Mimi nafikiri tuko sehemu nzuri au sehemu salama kwa sasa. Waendelee kutusapoti especially ya mashindano ambayo yanafanyika nyumbani. Nguvu zao zitatusababisha sisi tuweze kushinda mashindano. Fans na nafasi yake, sio? Kwa hivyo waendelee kutusapoti kama ambao wametusapoti nyuma, na mimi naamini kwamba tutawapa kile ambacho wanataka kupata this time.
Naam, kunako masumbwi ni kuwa bondia Isa Nampepeche kutoka Mwananyamala Kisiwani ametamba kumpoteza ulingoni mpinzani wake Ramadhan Shauri wa Mabibo kuelekea katika pambano la Da Boxing Derby maarufu Samia Calling Fight ambalo litafanyika Julai 26 katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam. Zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza Isa Nampepeche wakati akiendelea na hamasa ya maandalizi yake, Amesema ni wakati wa kumstaafisha kilazima Shauri kwa kipigo cha aina yake kwenye pambano hilo.
Mimi nachopenda kuambia watu wa Mabibo sikio ni wanisamee pindi nitakachomfanya Ramadhani Shauri, yani wanisamee yani. Au sio ni mchezo, najua Shauri kila siku kwenye ngumi yangu atumaliza. Na nani katika game hii asionyeshe udhaifu. Kwa akionyesha udhaifu kwa katika raundi yote ujue. Oh, Ramadhani Shauri. Peche hapa naongea. Nimejiandaa vizuri, niko vizuri. Wanangu mbona tagi nyuma hivi? Tagi na naamini. Siku tarehe 26 naona Shauri, kazi unayo.
Usije
Kazi unayo na kupiga kama begi.
Kwa upande wao, wadau na mashabiki wa bondia huyo kutoka Mwananyamala wamesema mpinzani wao ameshakuwa mzee, hivyo atakutana na damu changa na ndiyo mwisho wake wa kucheza ngumi kwa kichapo kilichojaa ufundi na utaalamu wa mchezo huo kwenye pambano la Dar Boxing Derby.
Shauri sio kwa hivi tunacheza ngumi tunamuona kwa Shauri sasa kutupiga. Tunajua wenyewe kwanza mechi tunaanza kucheza tunacheza na watoto wao. Kwa Shauri bondia wa kawaida na amalize Shauri.
Ila niwafikishie salamu zao kwa walipo waje na machela. Sisi hatujui kuongea sana. Yaani hatupoi, hatuboi. Kwanza Peche yuko vizuri. Tunamwamini kaka yetu. Huyo Shauri ngumi moja tu. Shali.
Umeona Ramadhani Shauri? Ramadhani Shauri hata dakika moja afike. Kwanza ni mzee. Hakuna mzee anaweza kushindana na kijana. Litambue hivyo.
Najma Abdallah, Channel 10 Michezo.
Asante Najma Abdalla kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo ya masumbwi na tambo za hapa na pale ndio inanipeleka kunako medani za kimataifa. Kubwa ni nini hasa? Tunataka kuangaza sajili mbalimbali. Tuungane na msimulizi wetu.
Kubwa ni kuhusiana na tetesi za hamisho na sajili za wachezaji wakati huu wa usajili, ambapo Liverpool wanatajwa kuweka wazi nia yao ya kutaka kumsajili mshambuliaji wa Newcastle United Alexander Isak msimu huu wa joto, huku wakiendelea kutafuta mshambuliaji mwingine wakati. Mabingwa hao wa ligi kuu ya Uingereza wanatafuta mshambuliaji mpya wakati, huku sitofahamu kuhusu mustakabali wa Darwin Núñez ukiendelea. Liverpool pia wamelikataa dau la euro milioni 78.5 kutoka kwa Bayern Munich kumsajili mshambuliaji Luis Diaz siku ya Jumanne. The Reds hawajawasilisha ofa rasmi kwa Isak, hata hivyo wamefanya mbinu kwa Newcastle kutathmini upatikanaji wake kama walivyofanya kwa walengwa wengine. Vyanzo vya habari pia vinasema Newcastle wanafanya kazi ya kumsajili mshambuliaji wa Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike kwa nia ya mshambuliaji huyo kucheza pamoja na Isak kwenye safu ya ushambuliaji msimu ujao. Napoli wamechagua kumsajili Lorenzo Lucca badala ya Darwin Núñez kwa mujibu wa vyanzo vya habari nchini Italia. Wamekubaliana na Udinese kumsajili mshambuliaji huyo chipukizi kwa mkopo wa wajibu wa kumnunua moja kwa moja. Luca anatazamwa kama mbadala mwafaka wa kusaidiana na Romelu Lukaku katika safu ya ushambuliaji ya Napoli. West Ham United wamethibitisha kumsajili El Hadj Malick Diouf kutoka Slavia Praha kwa ada ya awali ya euro 19 milioni. Diouf alifunga mabao 7 na asisti 2 katika mechi zake 27 za ligi kuu ya Czech msimu uliopita. The Hammers pia wako sokoni kutafuta beki wa kushoto baada ya Aaron Crauzo kutoka mwisho mwa kandarasi yake. Watford wamekubali mkataba wa euro 2.5 milioni ya kumsajili winga wa Bayern Munich Nestor Irankunda. Inafahamika kuwa Bayern wameingiza kipengele cha asilimia 50 ya mauzo kwenye mkataba huo. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Australia mwenye umri wa miaka 20 amekubali masharti ya mkataba wa miaka 5 na klabu hiyo ya Championship. Goalkeeper wa Barcelona Marc-Andre ter Stegen amekuwa akifanya mazoezi peke yake tangu klabu hiyo irejee kwenye mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya Jumapili wiki iliyopita, kukiwa na sitofahamu juu ya mustakabali wake. Wachezaji wa Barcelona walifanyiwa vipimo vya afya siku ya Jumapili na mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani hakuhusika kwenye tukio hilo pamoja na vipindi viwili vya mazoezi vya klabu hiyo. Ikumbukwe kuwa Barcelona ilifanya usajili wa Joan Garcia, mlinda mlango kutoka Espanyol, kwa euro milioni 25. Ni hayo katika medali za kimataifa. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Namna hivyo Juma Abdurahmani ndivyo ambavyo anatamatisha yale yote ya dawati la michezo na burudani kunako viunga mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama kawaida naenda kuhitimisha na zile ambazo zinabamba kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hii inamhusu kinda wa FC Barcelona Lamine Yamal ambaye ameripotiwa kufanyiwa uchunguzi na mamlaka za usalama baada ya kuripotiwa kwa ajili mbilikimo kutumbuiza kwenye sherehe yake ya kutimiza miaka 18. Mkali huyo wa FC Barcelona na Hispania alitumia weekend iliyopita kufanya sherehe ya kutimiza miaka 18 na ilihudhuriwa na mastaa kibao wenye majina makubwa, lakini sasa mambo yametibuka. Video zimekuwa zikizagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha mbilikimo kadhaa wakiondoka kutoka kwenye sherehe hiyo ya kinda huyo wa FC Barcelona Lamine Yamal. Jambo hilo limeibua maofisa wa serikali kuanza kufanya uchunguzi kama kweli mbilikimo walitumika kuburudisha kwenye sherehe hiyo. Hilo limedaiwa kuwaibua viongozi wa chama cha watu wenye tatizo hilo la umbilikimo huko nchini Hispania ADEE na kufikiria kuwa kumchukulia hatua za kisheria kinda huyo wa FC Barcelona. Rais wa shirikisho hilo la chama cha watu wenye mbilikimo Caroline Puente na mamlaka za serikali huko nchini Hispania zinaonekana kuguswa na jambo hilo na kuanzisha uchunguzi ili kuona kama kweli jambo hilo lilifanyika kwa mbilikimo kuburudisha wageni wapatao 200 ambao walihudhuria kwenye sherehe ya kuzaliwa kwake, na endapo kama Yamal atakutwa na hatia basi anaweza kukabiliwa na adhabu ya kulipa faini. Mambo hayo ya kinda kutoka FC Barcelona Lamine Yamal akitimiza miaka 18 na kufanya party after party ambayo imehusisha watu au jamii ya mbilikimo. Na ndivyo ambavyo natamatisha ile yote ya dawati la michezo na burudani kwa leo. Kama kawaida, mimi ni Winga Teleza Witness Ngalawa. Nikurejeshe kwake Philip Nandwata aweze kutamatisha habari yetu ya kutwa nzima ya leo.